Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Zanzibar Leo ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia nadri ya waonya wanaopandisha bei ya mchanga, habari kwa ukurasa wa 3. Mazungumzo ya usitishaji vita Sudani yafanyika huko Misri, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Mwinyi zitangazeni fursa za kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 2. Tushukuru neema ya amani, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali kujenga vituo kuendeleza utamaduni, Daktari Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 3. Wanahabari lindeni muungano, Masauni, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wenyewe wakituambia kocha mafunzo utamani ushindi PBZPL, habari kwa ukurasa wa 23. Mwembe Makumbi TRA zaongezwa Mapinduzi Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya mtangaza Bakari yathibitisha kushiriki Mapinduzi Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Polisi mafunzo kuonyeshana ubabe leo, habari kwa ukurasa wa 22. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wenyewe wakituambia bandari ya uvuvi ya Iva yakamilika asilimia 90 kuanza kutoa huduma Machi kunufaisha watu 30,000. Mwigulu Lameck Nchemba alizishwa, habari kwa ukurasa wa 2. Muungano umekuza uhusiano jumuiya za kimataifa, habari kwa ukurasa wa 3. Na Daktari Mwinyi tushukuru Mungu kwa uwepo wa amani, habari kwa ukurasa wa 2. Meli kubwa yatia nanga bandari ya Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Watoto kupewa vitambulisho vya NIDA kukamilishwa wanapozaliwa kugharimu bilioni 11.3, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, habari Leo gwiji la habari Tanzania ukituambia judo kufanya uchaguzi mkuu Januari, habari kwa ukurasa 23. Ligi kuu Ufaransa yatoa nyota wengi AFCON, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club kukamilisha mfumo wa mabadiliko, habari kwa ukurasa wa 22. Paul Christian Makonda ongeza mzuka Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kusajili watatu dirisha dogo, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi kurasa za mbele wakituambia mikusanyiko hii kwa familia ni zaidi ya shamla shamla, habari kwa ukurasa wa 3. Ligi ya Tanzania yaiteka AFCON, habari kwa ukurasa wa 4. Wingu la tanda mali zilizopotea kanisani kwa Askofu Gwajima, habari kwa ukurasa wa 3. Koti ya futa zawadi kwa Askofu Sepeku, habari kwa ukurasa wa 4. Bajaji za umeme za fungua fursa mpya kwa vijana, habari kwa ukurasa wa 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uhuru kurasa za mbele wakituambia Masauni awapa somo wanahalili faida za muungano, habari kwa ukurasa wa 8. Neema Lukuki bandari Kilwa, habari kwa ukurasa wa 2. Imani za kidini zisihalalishe migogoro, habari kwa ukurasa wa 7. Polisi mgusa wa Krismasi na mwaka mpya, habari kwa ukurasa wa 3. Kicheko wa kandarasi wanawake, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani, Uhuru wanatuambia bondia Najma hamasisha ngumi, habari kwa ukurasa wa 22. Vijue vigogo 7 vinavyotikisa AFCON na kombe la dunia, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Daktari Samia kuendelea kutambua mchango wa sanaa ubunifu nchini, habari kwa ukurasa wa 22. Wasanii kicheko mabilioni ya nukia, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika gazeti la Nipashe kurasa za mbele wakituambia viongozi wadau wapendekeza namna nzuri vijana kupata sauti ya kupaza sauti, habari kwa ukurasa wa 3. Namba za utambulisho watoto tangu kuzaliwa mbioni kuanza, habari kwa ukurasa wa 2. Ukosefu wa takwimu usahihi wa watoto kimya kimya, habari kwa ukurasa wa 4. Kilio cha ukosefu maji jiji la Dar es Salaam chaongezeka, habari kwa ukurasa wa 3. Polisi uchunguzi wa baini hakuna dalili za ukatili, habari kwa ukurasa wa 2. Mbinu za polisi kudhibiti ajali kipindi cha sikukuu, habari kwa ukurasa wa 5. Na katika michezo na burudani wenyewe Nipashe wakituambia Pep Guardiola mwagia sifa za kipekee cheki, habari kwa ukurasa wa 22. Watatu waingia kwenye rada za Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya mwijia juu Engineer Hersi Said yamtangaza kocha mkuu kuchukua nafasi, habari kwa ukurasa wa 20.
Mbili. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani kurasa za mbele wenyewe akituambia tutatoboa, ngoja tuone, ni katika kombe la AFCON Tanzania ikijiandaa kupambania ubingwa, habari iko kurasa 22. Magoli ya maliza utata Simba Sports Club, habari iko kurasa 22. Ibenge ataka wawili Azam FC, habari iko kurasa wa 8. Bandari ya Dar es Salaam yavunja rekodi, habari iko kurasa 4. Na TCRA ya wanoa wanaotumia huduma za utangazaji mtandaoni, habari iko kurasa wa 5. Ni katika gazeti la Mwananchi Huru. CBE yaanza maandalizi ujenzi wa campus Kilimanjaro, habari kwa kurasa wa 4. Muungano ni alama ya umoja mashikamano barani Afrika, habari kwa ukurasa wa 5. Waziri Ndejembi aonya wanaotumia madaraka yao vibaya EWURA, habari kwa ukurasa wa 3. Mtanzania leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele ukituambia Hamad Masauni, muungano wetu ni tunu inayopaswa kulindwa, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali yataka kuhitimu wahitimu TIA kutumia tehama kuleta mabadiliko, habari kwa ukurasa wa 4. Waziri Katambi apongeza mageuzi makubwa CBE, habari kwa ukurasa wa 8. Waziri Ndejembi itaka EWURA iende haki, itende haki kwa wadau wa mafuta, habari kwa ukurasa wa 5. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani ukituambia tutatoboa ni katika kombe la AFCON. Daily News ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia water grid takes shape. The news is on page 2. Egypt eyes large score investment in Tanzania. The news is on page 2. Pope Leo condemns the politicization of faith. The news is on page 4. Daily News katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Alcaraz announce shock split with coach Federer. The news is on page 18. Barker named Simba Sports Club coach. The news is on page 22. Francis Magoli says Simba Sports Squad transformation in near end. The news is on page 22. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia kanisa Pentekosti Ipagala waiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Akwilapo, ingieni katika dunia kazi kwa moyo, habari kwa ukurasa wa 2. TARURA yapewa tuzo kutambua mchangi katika sekta ya uchukuzi, habari kwa ukurasa wa 4. Bandari ya Dar es Salaam yavunja rekodi yapokea meli yenye urefu wa mita 304, habari yake iko ukurasa wa 4. Mwigulu Lameck Nchemba akagua maendeleo mradi wa bandari ya uvuvi Kilwa, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Zanzibar leo wenyewe wakituambia kocha mafunzo utamani ushindi PBZPL, habari kwa ukurasa 23. Mwembe Makumbi TRA zaongezwa Mapinduzi Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Polisi mafunzo kuonyeshana ubabe leo, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia bandari ya uvuvi Kilwa kubadili maisha ya Mtanzania, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, habari kwa ukurasa wa 2. Maboresho bandari ya Dar es Salaam yaendelea kuzaa matunda, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Banda atajwa kurejea Simba Sports Club, habari kwa ukurasa 22. Taifa Stars yatua na vazi la kitalii AFCON, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yamtangaza kocha Steven Barker, habari kwa ukurasa wa 22. Mwamuzi Victor Mwandike afariki dunia, habari yake kwa ukurasa wa 4. Singida Black Stars ya tibulia Dar es Salaam Yanga Afrika wataka beki wao, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani, habari leo, gwiji la habari Tanzania wakituambia Yao Kouassi kuchukua nafasi ya Asiki Yanga, habari yake kwa ukurasa wa 4. Steve Barker kocha mpya Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Stars ya tinga vazi la Kimasai AFCON. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 20 mwezi wa 12 mwaka 2025, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu.